Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tena hewani kwa siku hii nyingine ambayo Bwana ameifanya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uweza na nguvu zake. Ametujalia neema ya kuwa hai. Bwana asifiwe. Kipindi hewani ni Neno na Lydia Kashimba, kipindi kinachokujia kizuri kabisa kila siku ya Jumatatu, Jumatano pamoja na siku ya Ijumaa kupitia televisheni yako ya CVC TV. Tunaendelea kukuomba uweze kulike, kucomment na kushare kwa wengine habari njema hizi za Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo, unaenda kufanya kazi pamoja nasi, unaenda kuhubiri na wewe kama tunavyohubiri sisi. Waambie wengine habari njema za Yesu, nawe utaenda kubarikiwa. Vile baraka tunavyoweza kuzipokea sisi, nawe pia utazipokea vivyo hivyo. Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa utayari, lakini usiache kutuombea. Ombea kipindi, ombea television hii ikaendelee kufanya vizuri watu wengi. Lengo la hichi kipindi, lengo la kufungua hii TV, ili wengine pia wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, amen. Basi kabla ya kuendelea na neno letu kwa siku ya leo, basi naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni saa nyingine, wakati mwingine ambao umetujalia kuwa hai. Pokea sifa, utukufu, heshima, adhama na shukurani ni vya kwako Baba. Ile saa ya kutufundisha, ya kutusaidia, ya kutujalia neema yako imefika. Nena nasi kwa utukufu wa jina lako. Wewe ndio wa kuokoa, wewe ndio wa kusamehe dhambi, wewe ndio wa kubariki, wewe ndio wa kuponya na kuuisha. Tunakuhitaji kwa namna ya kipekee na ya tofauti, ukapate kwenda kutenda saa hii kwa utukufu wa jina lako, na hata watu wote wakaisikia habari hii njema na kujua kwamba wewe Mungu upo, unatupenda na kutuwazia yaliyo mema. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Basi tuendelee na somo letu kwa siku ya leo. Tumekuwa na somo la ukiri. Tunahitaji kupata feedback toka kwenu, muendelee kutuambia, je, mmeelewa somo la ukiri? Lakini tunaendelea, ni somo pana, ni refu, lina mambo mengi. Kuna uzuri wa ukiri na kuna mabaya ya ukiri, yaani faida na madhara, faida na hasara za ukiri. Ukikiri vyema unapokea mema, ukikiri vibaya basi umejiharibia maisha yako, kwa sababu utapokea mabaya kulingana na kile ulichokitamka, kile ulichokinena, basi unapokea vile vile sawasawa na ukiri wako. Tumeenda kuona pia kipindi kingine kilichopita madhara ya kiungo kidogo ulimi, madhara yatokanayo na kiungo kidogo sana ulimi. Sasa tunaendelea kwenye hiyo ya ukiri, tunaendelea sasa mbele kidogo kwa siku hii ya leo ambayo Bwana ametupa neema, tukileta neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Mithali anasemaje kuhusiana na ukiri? Mithali sura ile ya 18. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 21. Neno linasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Naomba nirudie. Mauti na uzima huwa katika nini? Uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Neno liko straight forward, unalielewa tu vile lilivyo rahisi kabisa, kwa tafsiri rahisi, kwamba mauti, jamani, mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo kumbe tunaona madhara ya ulimi, kiungo kile kidogo cha ulimi, unavyokiri ndivyo unavyopokea. Kwa hiyo nikijitamkia mema, kumbe napokea mema. Ni kitu rahisi, lakini ni kitu kigumu sana, ni kitu cha kiroho. Unaweza usielewe kwa nini Kwa mazingira gani umetamka neno pasipo kujua kwamba hili neno baadaye litaleta madhara. Unaweza ukatamka, ukajitamkia, ukatamkia wengine, au ukatamkiwa na watu wengine, ukaliacha lile neno usilifute, matokeo yake linaenda mpaka kizazi. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, lile neno linasimama mpaka pale tunapogundua, aha, kumbe tumekosea sehemu. Unaenda kwa toba, unaenda kufuta yale madhara yote ya neno lile lililotamkwa. Lakini pia kumbe kuna baraka katika kukiri, kuna ushindi, kuna mafanikio, kuna neema katika kukiri. Na ndio maana huko mwanzo tulisoma katika kipindi cha kwanza kwamba ukiri mwema tunapata wokovu. Tunapokiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, anafanyika hivyo katikati ya maisha yetu. Amen. Na ndivyo sasa leo Mithali 18 inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo vile unavyopenda kutumia ulimi wako ndivyo itakavyokuwa. Haijalishi umepita kwenye gumu la namna gani, haijalishi adui amekukamata kwenye engo ambayo unasema kwa akili za kibinadamu kwamba hapa sichomoki, lakini kumbuka kwamba kuna mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo unajitamkia ushindi, unajitamkia baraka, unajitamkia uzima. Haijalishi unaona madaktari wanakutamkia na kukwambia kwamba bwana, hauna siku nyingi utaweza kuondoka kutokana na tatizo lako, labda ugonjwa huu hautibiki, una siku tu kadhaa tutaendelea kukupatia tiba, lakini hatuna uhakika. Usiogope, usijali. Kwa sababu gani? Una uwezo wa kubadilisha mambo kwenye ulimwengu wa kiroho. Tuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Adui anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Vivyo hivyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi anafanya kazi na sisi katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Vile tunavyotamka ushindi, tunavyotamka kwamba sitakufa bali nitaishi, Zaburi ile ya 118 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Ndivyo itatokea kwako. Haijalishi unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hautakufa kweli, hautadhurika. Kwa sababu gani? Kuna neno lililotamkwa linafuatilia. Tunaelewana kwamba lazima lile neno lifuatiliwe liweze kutimia. Kwa hiyo kuanzia leo tunajifunza kabisa siku ya leo, na namwomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie, akukumbushe, akuhimize kujitamkia yaliyo mema, kutamka baraka, kujitamkia vitu vikubwa ambavyo kwa uwezo wa kimwili, kwa akili zako haiwezekani, lakini yote yanawezekana katika Kristo Yesu. Haleluya, amen. Amen. Anza leo, fanya mabadiliko. Mabadiliko yanaanzia sasa. Mabadiliko yanaanza na wewe. Vile unavyo, inasema hivi neno lingine, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ina maana ukianza kuona vitu katika hali ya udhaifu, katika hali mbaya, ndivyo itakavyokuwa. Lakini ukiona katika mtazamo mwingine wa kimungu, katika mtazamo ya kutoshindwa, hakika vitakuwa vya kwako. Haijalishi umepita katika magumu, hujasoma, wewe ni mwanafunzi, unajua kabisa hapa naenda kufeli. Usijitamkie kufeli. Kataa hata mawazo ya kwamba nitafeli, kwa sababu utakavyotamka utapokea. I tell you, vitu hivi vinaenda ni vya rohoni, na sisi tunamshinda adui kwa njia ya ukiri. Tunapokiri, shetani hatafuatilia hilo neno, hakika ataachia, kwa sababu yule ni mshtaki wetu kila siku itwayo leo, anaangalia tena, anaenda kushtaki mbele za Mungu. Wewe unakuja unaanza kusema baada ya miaka 10 unasema, oh, ulisema wewe mwenyewe hutazaa. Unatakaje muujiza wa kuzaa wakati kuna neno lilisimama? Ulisema mwenyewe kwamba hapana, mimi sihitaji kuzaa, nahitaji kula maisha, nahitaji kula mema ya nchi. Halafu baada ya miaka kadhaa unaanza kuhangaika Kwa madaktari na madaktari, hujui kwamba kuna neno lilitangulia kule nyuma ya kwamba mimi sasa hivi sihitaji kuzaa, sitazaa mimi, nitaendelea kula maisha. Lile neno, futa lile neno ili adui asipate nafasi ya kukufuatilia. Hebu tuangalie tena katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo anasemaje? Mathayo sura ya 12 mstari, tuanzie mstari wa 36 na 37. Neno la Mungu linasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Anasema hivi, kila neno litatolewa hesabu siku ile ya mwisho. Kwa hiyo vile ulivyosema mabaya, vile ulivyojitamkia mazuri, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu kwa maneno yetu tutahesabiwa haki. Unaona, ni ukiri huo. Kwa hiyo kumbe haki inapatikana kwa njia gani? Ya ukiri. Vile tunavyokiri ndivyo tunapata na haki, lakini kwa maneno ya vinywa vyetu ndivyo tunaenda kupata hukumu ya Kristo. Jamani, ni neno zito sana, ni neno pana, ni gumu kabisa kwa akili za kibinadamu, kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini yupo Mungu Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi pamoja na sisi. Yeye huyu ni msaidizi wetu, anatusaidia kila siku iitwayo leo. Huyu ndiye atatuwezesha kushinda mwili wetu, kuutisha mwili na kujikuta kujitamkia mema, kuanza tena kwa upya. Kama ulikuwa katika upande wa mabaya, kuachana na ukiri mbaya kuanzia leo na kuanza sasa kukiri mema. Vile unavyowatamkia wengine ndivyo itakavyokuwa kwako pia. Tumeambiwa kwamba kwa maneno ya vinywa vyetu tutahesabiwa haki, lakini pia kwa maneno ya vinywa vyetu tutahukumiwa. Kumbuka kwamba ukifanya baya kwa mwingine, hilo baya litarudi kwako mara mia nyingi tu, mara nyingi, mara saba litarudi kwako. Kwa sababu gani? Umefanya vibaya. Leo Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu yeye ni mwalimu, yeye ni msaidizi, yeye ni Mungu wetu, yeye mwenye kila kitu, yeye ni Mungu wa vyote. Akatusaidie leo, siku ya leo ikawe mpya, akafute yote. Na sasa ninakuomba wewe unayenitazama saa hii, hakuna mwanadamu anayeweza kusema kwamba hana dhambi. Neno linasema hivi, tunamfanya Mungu kuwa muongo, tunajidanganya wenyewe na kumfanya yeye kuwa muongo. Kwa hiyo wote tumetenda dhambi, tumepotoka. Kwa hiyo tunatakiwa kurudi mbele za Mungu kwa toba. Tufanye toba kwa ajili ya ukiri mbaya ambao tumetamka, tumeufanya huko nyuma. Madhara yamekuja, yawezekana hayajaonekana kwako, lakini yakaonekana, impact yake ikaonekana katika kizazi chako. Yawezekana ni mtoto wako akapata madhara kutokana na wewe ulichokinena huko nyuma. Yawezekana si mtoto, ni mjukuu. Lakini yawezekana tumetamkiwa na wazazi wetu, walezi wetu, watu mbalimbali wametutamkia, wachawi, ulimwengu wa giza na wenyewe unafanya kazi. Kwa hiyo hayo yote tuna uwezo kabisa wa kuyafuta kupitia kifutio cha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Inafuta ule ukiri mbaya na tunaenda kuusimika ukiri mwema. Tunaanza tena kwa upya, tukijitamkia mema, baraka, sisi ni washindi, sisi ni wajuu, itakuwa hivyo. Lakini tukitamka kukushindwa, yatakuwa hivyo pia katikati yetu. Kama ukihitaji maombi na maombezi hapo baadaye, tutatoa namba zetu kwa ajili ya kuhitaji msaada zaidi. Tutakuwa tukiombeana, hata kama ni kipindi unapita katika kipindi kigumu, Mungu atatujalia neema ya kuomba pamoja na Mungu mwenyewe atafanya kitu katikati ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kukuombea na kukutakia baraka za Mungu aliye hai. Amen. Kwa heri.